Sishiwi hamu, nimedanganywa, changanywa, kanganywa moyo wangu. Ahe, nimedanganywa, changanywa, kanganywa moyo wangu. Yeah, ahe. Utantunzia penzi langu, je, utantunzia? Oh mama we, utantunzia moyo wangu, je, utantunzia? Oh mama we, utantunzia penzi langu, je, utantunzia? Oh mama we, utantunzia moyo wangu, je, utantunzia? Oh mama we, utantunzia penzi langu, je, utantunzia? Oh mama we, utantunzia moyo wangu, je, utantunzia? Oh mama we, utantunzia penzi langu, je, utantunzia? Oh mama we, utantunzia moyo wangu, je, utantunzia? Oh mama we, Tommy, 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 Tommy Jones, Tommy, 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 Tommy DEE Jones, the Lion.
Utanitunzia bila shaka ndo track inacheza hivi. Tommy D, mimi nilikwambia hii track by the way nilipenda mazee.
Haha, au sio?
Hii track inafanya vizuri mazee.
Nashukuru sana. Ni kazi ambayo imekaa siku nyingi sana mpaka wa leo inafanya vizuri ya.
Yaani Na hata leo unajua tukiwa tunapiga mastori kuhusu hii video na camera director wa kwangu pale anasema kama kuna video zako ambazo zinaendelea kupandisha views every day, hii video by the way inaenda mbali pale YouTube.
Hii video na ile yenye nilifanya Dogo Rich zinazidi kupanda mpaka mimi mwenyewe nashangaa, da, kazi inaenda kila siku juu. Mashallah.
Yaani views zinapanda tu, tunashukuru Mungu bila shaka.
Yeah, tunamshukuru Mungu ya.
Jioni yako inakuwa vipi by the way?
Nashukuru Mungu niko vizuri, corona haijanipata, na sanitize, navaa mask every time.
Una sanitize sana. Unavaa mask kwa sana.
Yeah. Kila wakati ise.
Unajua hakuna mtu ashaijua kama dunia inaweza kuja ikabadilika hivi bana, yani ghafla tu.
Mwanzo mimi kwanza nashangaa sana. Yeah.
Sasa hivi kila kitu kimekuwa tofauti hivi.
Mambo yamebadilika, tunashangaa. Corona imekuwa tatizo, au kuna mambo hayaendi, unajua.
Hustle mjini Voi bana inakuwa vipi?
Tuseme kwamba unajua mimi si hustle ise.
Kama hustle, lakini unajua msanii ni kioo cha jamii, kuna vile unaona mtaani maisha yanakwenda bana.
Wana wanalia kwamba maisha hakuna, matatizo kibao, shida, unajua. Watu wanalia msoto, washikaji wanasema mwanangu pochi. Pochi limelegea kweli.
So mtazamaji, Tommy D anasema kwamba pochi za watu wengi zimelegea sasa hivi. Sijui pochi ya kwako iko vipi. Lakini kile kipo ni kwamba mimi natambua sasa hivi kila mtu analia kwake. Hakuna mahali kuko sawa, lakini tunaomba tu one day one time mambo yatakuwa fiti.
Kabisa kabisa, yeah.
So kwa sasa hivi basi tambua ni Tommy DEE Jones right here in the building. Tambua studioni kuna mimi Fernandes hapa. Na sasa hivi basi kile kikubwa zaidi ambacho tuko tunaweza kuzungumzia hapa ni kuhusiana na ile ngoma Wacha ni Wachane. Unajua juzi tumegusia kidogo tu hapa, lakini leo bana Tommy D.
Yeah.
Sijui bwana ilikuwaje kuwaje Wacha ni Wachane, lakini leo tutaweza kuizungumzia zaidi hapa.
Tutaiongelea leo yaya.
Alright kabisa. So tukianzia pale mahali tulikuwa tumeachia last time bana, tayari ule wakati tunakumbuka tukizungumzia kuhusu ile video ya bado.
Oh yeah. Yeah, video ya bado.
Video inafanya vipi so far?
Nashukuru Mungu sasa hivi kwenye 1000 pale tushafika. Tunang'ang'ana subscribers zipande pia. Ili pia zikishapanda zikishafika ambapo zinafaa zifike ndio tuachie another video. So na salute sana wale watu ambao tuko nao kwenye group team Tommy D pale, wananisupport sana. Nashukuru sana washikaji wangu wote wenye wananisupport ile kazi yangu ya bado. Yeah.
Unajua juzi bana wakati umetoa tu ile video ya bado, baada ya hapo nikaona kama mlikuwa na meeting kidogo na viongozi fulani hivi mtaani, sijui kama unaweza kutupatia uhondo kamili ilikuwaje kuwaje na kina DJ Kijana pale, unaona?
Yeah.
Iko bonge la meeting najua hiyo.
Mimi naweza sema ni kwamba ile meeting inahusu tu wasanii na vijana kwa ujumla, unanielewa? Kwa hivyo pale ni kujijenga tu, kuweka mikakati fulani kama kweli itawaka. Yeah, so siwezi nikafunguka sana.
Mojawapo labda unaweza ukafunguka zaidi ukatuambia ni kiongozi gani alikuwepo hapo na ni mikakati gani haswa ambayo labda iliweza kuzungumziwa.
Naamini pia nikiongelea hiyo mikakati haitakuwa vizuri kwa sababu unajua mimi sio member sana.
Ama inakuwa bado ni inakuwa aha.
Mimi sio member sana pale. Yeah.
So kile kipo ni kwamba ulishirikishwa tu pale ukasikiza kile unajua mtu akatai wito.
Yeah, mimi nilipigiwa simu kama tu msanii kama wasanii wengine, nikaitwa pale, nikahudhuria kwenye meeting ya na tukaweka mikakati fulani. Yeah, na ndo tunaendelea kufuatilia kama kweli itaenda kweli ama itakuwa vipi. Japo siwezi kaongelea sana kwa sababu mimi sio mhusika.
Manake kile kipo ni kwamba mimi ninavyojua Tommy Dee, labda nikupongeze tu ndani ya Taita Taveta sasa hivi everybody is talking about you. Unajua wanajua yani kama kuna artist ambao yani hawajawahi kwama hata siku moja, mmojawapo anakuwa ni wewe, yani kuna vile unapambana. So ndio maana nikawa nauliza kwa sababu natambua labda hiyo meeting haingekuwa complete, labda usingekuwepo. Ndio maana labda ikiwa imechukua ni njia mojawapo rahisi ya kuweza kukupata pale. Labda tu kile kipo ni kwamba ilikuwa ni nafasi nzuri ya pia wewe kuweza kujumuika na wasanii wengine kuweza kuulizana labda bana challenges zinakuwa wapi.
Yeah. Ilikuwa ni just sharing some ideas. Unaona vipi wasanii tukifanya hivi, tukifanya hivi itakuwa vipi? Ushanaelewa?
Naam.
So ilikuwa ni ideas kwamba kuna vitu ambavyo vinajengwa. Ni kama nyumba tunaijenga. Sasa hii nyumba tukika foundation fulani ambayo inajengwa, ushanielewa?
Yani kama ndo foundation.
Sasa lazima mkae nyote mpange nyumba tunaianzaje, misingi vipi vipi, hivi watu tunafanyaje? So ni planning tu za industry ya music. Yeah, naweza sema hivyo, yeah.
So for sure yani hiyo ndo kitu ambacho tunahitaji ndani ya 006 uweze kuona at the end of the day artist ataweza kufika wapi.
Yeah, I really appreciated, nili appreciate sana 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 kwa sababu vyote vilivyoongelewa pale ni vitu ambavyo vinajenga na ni vitu vizuri, ushanielewa? Kwa hivyo mimi nakusalute sana MC Omar, Kaloleni Ward, nakusalute sana. Iwapo kama yote tuliyoyapanga yata go through, tutakushukuru sana mheshimiwa. Yeah.
Unajua by the way hapa 254 TV mahali ipo, tuko ndani ya Kaloleni Ward.
Yeah, I know, I know.
Ndani ya VOI, yani VOI 006 Taita Taveta. Bwana, inakuwa ni safari ndefu tena zaidi Tommy Dee so far ambayo unaendelea kupiga hatua baada ya hatua. Labda sasa hivi sasa turudi katika ile video ya bado. Tayari juzi tulizungumzia kwa sana.
Yeah.
Na labda tu leo tu review kidogo, labda umekuwa unasikia mafano wanaipokea vipi mafans?
Mashabiki zangu mwanzo mimi nafurahi sana kwa sababu 254 wana request. Nafurahi sana kwenye redio zingine wana request. Nikifika hata kama sijaenda kwenye interview, presenter akiongea maneno mawili matatu, naomba ngoma ya Tommy Dee bado, naomba ngoma ya Tommy Dee bado.
Yaani unajua tu tayari ngoma ilishafika.
Nafurahi sana nikiona hivyo. Yeah. Nashukuru sana redio zote za Taita Taveta, japo wanasema Tommy Dee amebaniwa kwa sababu wacha ni wachane. Usicheze na moto kwenye koo wewe.
Bwana Tommy Dee yupo hajabaniwa, ndio maana yuko hapa ndani ya 254.
Yeah, siwezi baniwa, sina makosa.
Maana by the way kuna wasanii wengi, I mean, labda kuna baadhi ya wasanii ambao wamechukua ile ngoma negative, lakini kile kipo ni kwamba wakati tutakuja kuizungumzia utakuja kuona kwamba kuna watu wengi sana, asilimia kubwa wamechukulia ile ngoma positive.
Yeah.
Hata leo nilikuwa nimekwambia kwamba kuna msee ambaye amenipigia simu na akawa anasema I say ile ngoma iko mature na iko na message. So ni kitu kipo, yani unajua ukisema ukweli siku zote, Sama ukweli alikuwa anasema ukisema ukweli unauma bana.
Unajua watoto tunasemaga loli daluma. Sasa bwana, ukweli unauma, lakini ni vizuri sana kuambia ukweli na vizuri sana kurekebishwa.
For sure.
Penda sana kurekebishwa kuliko kupongezwa.
For sure.
Yeah.
Unajua wakati kila mtu wakati unafanya kila kitu alafu watu wanakupongeza, jiulize huenda ikawa hicho kitu si kizuri.
Huenda ikawa hicho kitu si kizuri, alafu kama mtu anakuogopa. Lakini mtu akikurekebisha anakutakia mazuri. Yeah.
For sure. So in the meantime, unajua mimi katika ile video ya bado mimi nilipenda, nilikueleza nilipenda yule mwanadada vile aliweza kujitokeza pale katika ile hali yani ya kuonyesha ile storyline yenyewe. Unaona?
Aha, yeah.
Sijui kama ushaikutana na fan yote akakuuliza zaidi kitu fulani labda kilimbamba zaidi katika ile video.
Kwanza mimi mashabiki zangu wengi husema kwamba kile kimkoba nilikuwa ninavaa pale. Alafu pia pale tukikula maomena omena zile. Alafu love moments kwenye ngoma kwamba tunavumiliana kwenye matatizo.
Yaani kuna ka feeling fulani kanajitokeza pale bana.
Alafu pale nilimpigia madam fulani kwenye ile video, kuna mama pale, ako na mtoto pale anatoa feeling ya kulia yule mtoto.
Bana, by the way yule mtoto alilia ukweli unajua.
Alikuwa analia ukweli kwa sababu alikuwa anaogopa kamera.
Aha. So storyline ikaingiliana juu kwa juu.
Yeah. Ikaingiliana, yeah.
Na labda yule mtoto alikuwa na yule mama alikuwa kwa ile video ama mtoto mlimchukua tu mahali?
Hata ilikuwa ni kama surprise tu. Tulifika tu, tena ilikuwa tushamaliza video shooting, eh. Tukakuwa tunatafuta mama ambaye anaweza kaeka scene ikakuwa vizuri, unanielewa? Tukampata dem, alikuwa ni dem tu yule, hata si mama. Dem, alafu tukamweka akakaa kama mama, akavalia tu kama mama, akapresent kama mama.
Ukampresent kama atuwekee kama mama hivi.
Alafu pale kulikuwa kuna mtoto pale analialia sana pale karibu.
Hapo mtaani tu.
Ya, tukamchukua, nikamwambia hapa tuko na less than 10 minutes kushoot kitu, ushanielewa? Sasa director akakuwa more faster kushoot ile kitu, akakuwa more faster. Ya, akashoot mbio mbio kabla yule mtoto alie sana, kwa sababu mamake alikuwa anasikia hasira mtoto wake akilia. Yeah. After hapo mtoto tukampatia pipi pipi zile, tuka make sure kwamba amefurahi.
Akawa na furaha na enjoy hivi.
Alafu tukamaliza tu. Yeah.
Video ikawa imeweza.
Yeah.
Alright, basi tambua kwamba mpenzi mtazamaji, kama hujaweza kujionea hiyo video ya bado, nilikueleza tu ni video ambayo imeweza kufanyiwa shooting hapa mjini Voi. Right now ni video ambayo kwa hakika ndani ya mtandao wa YouTube katika channel ya Tommy Dee Jones inafanya vizuri na ni message by the way. Mimi nilipenda message pale Tommy D. Yani kale ka feeling, yani yale maisha unajua, Yani you have to feel the music ukitazama ile video.
Kale ka feeling, yeah, you feel your music, yeah.
Na nafikiri camera director pale moja kwa moja atakuwa anaachilia ile video.
Yeah.
Alafu tukirudi sasa, mpenzi mtazamaji, tutakuja sasa kuangazia Wacha ni Wachane. Story yenyewe.
Asante sana.
So Wacha ni Wachane inakuja sasa hivi.
Noma sana. Ah,
TOMMY DEE JONES wananitegemea, baba na mama nyumbani, bado sijafanikiwa, hali yangu tafarani, na kaza roho naongeza juhudi, bora na wanangu situishi gudi, maisha yenyewe ya makusudi, na momba Mungu mana sina budi, yote ya dunia fika dhiki shida. Tommy, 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 Tommy. TOMMY DEE JONES wananitegemea, baba na mama nyumbani, bado sijafanikiwa, hali yangu tafarani, na kaza roho naongeza juhudi, bora na wanangu situishi gudi, maisha yenyewe ya makusudi, na momba Mungu mana sina budi, navumilia yote ya dunia, fika dhiki shida zitakwisha, najililia huzuni pia, mwendo wa kobe mwisho nitafika. Bado, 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 nakaza nisije kwama, bado, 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 japo napingwa sana, bado, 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 nakaza nisije kwama, bado, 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 japo napingwa sana. Wo, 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 wo. Ay, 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 ay. Nawaza niende kwa sangoma, kimuziki niweze vuma, nizidi shine nisije buma, bila kusaini nile matunda. Gele wananionea mabaya kunisemea, Tommy kipenzi cha watu, siwezi mikuzembea, mbele minasogea, sisikizi manyakunya, navumilia yote ya dunia, fika dhiki shida zitakwisha, najililia huzuni pia, mwendo wa kobe mwisho nitafika. Bado, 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 ooh yeah. Nakaza nisije kwama, bado, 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 mimi yo, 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 japo napingwa sana, bado, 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 la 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 la, nakaza nisije kwama, bado, yeah, bado, bado, japo napingwa sana. Tommy, Tommy, TOMMY DEE JONES, Stone Bro, alala.
That is how we do. Ngoma inasema bado. Bila shaka mtazamaji, ndio hivyo unakuwa unaitazama vizuri kwa mara nyingine tena hapa ndani ya 254 TV. Bwana, unajua tena nimekuwa nauliza Tommy D kitu kimoja hapa. Kuna katika ile video, by the last thing ambayo naweza nikakuuliza, kuna mtu ambaye alikurushia ile nguo hivi pale katika ile video. Yani kuweza kufanya ile storyline ikuwe complete.
Yeah, ni mwanadada fulani hivi anatoka Vigogo Media.
Aha.
Yeah, so I salute Vigogo Media for the video, ilikuwa nzuri sana.
Kulikuwa na crew nzima ya Vigogo Media by the hiyo siku.
Wamesh Murume ameniambia leo Tommy D leo niongelee leo. Director mwenye amefanya ile video, comedian Wamesh Murume ameandika script pale, alafu Papa from Vigogo Media ndo alishughulika na ile video mpaka ikaisha.
Aha. Aha. Vigogo Media.
Ushanielewa?
Aha.
So Ni Vigogo Media tu ndio ilifanya kila kitu. Video Vixen Vigogo Media.
Aha. Mhm.
Yule demo aliyerushia nguo pale Vigogo Media.
Mhm.
Yeah.
So for sure tunawasaluti basi wote ambao wanaendelea kusupport sanaa na mwisho siku bana itakuwa ni vizuri tena zaidi.
Yeah.
So basi kabla tuweze kuingia katika ngoma hii ya Wacha ni Wachane kabisa, yani tuweze kuleta ile picha halisi watu watambue bana, na tutaweza kuachilia hii track hapa ndani 254.
Awo.
Kwanza tuanzie hapa Tommy D.
Au sio? Aye.
Tuweze tusemeje, yani tuweze kuweka hili swala wazi. Wewe unaweza comment vipi kuhusiana na mziki wa wasanii wote ndani ya 006?
Aha. Kile kitu ni comment kuhusu mziki wa Taita Taveta.
Comment kuhusiana na huu mziki.
Mziki wa Taita Taveta ni mzuri sana. Ushanielewa eh? Lakini wasanii tatizo letu limoja. Tuna ile kiburi. Tuna kiburi sana wasanii wa Taita Taveta. Na hicho kiburi tukikitoa ndani yetu, I swear to God and I promise tutatoka. Ushanielewa eh?
Tukishaondoa tu kile kiburi yani.
Mimi naomba nikueleze kitu fulani hivi. Kitu fulani hivi kilinitokea juzi. Sikusikia poa ndo maana yake nakisema. Ushanielewa? Kuna ngoma fulani hivi tulifanya na wasanii wote Taita Taveta, ngoma ya Corona.
Ya Corona. Nafikiri hiyo track nimeisikia.
Ushanielewa eh? Ushanielewa?
Track ya Corona.
Wasanii wote Taita Taveta. Ushanielewa? Sasa ile ngoma ilikuwa inafanywa video. Ushanielewa eh? Ilikuwa inafanywa Youngster. Alafu wasanii wote wakatumaniana message wote. Ushanielewa eh? Video shooting wakapanga. I am the one nilikuwa nimefanya chorus ile nyimbo. Ushanielewa eh? Kuna vazi yangu pale, I'm the one nimefanya chorus ile nyimbo. Ushanielewa? Alafu sikuambiwa kwamba kuna video shooting.
Wakaenda video shooting.
Ushanielewa? Imefika siku ya video shooting kama leo hivi Monday. Ushanielewa eh? Alafu time ya video shooting kama vile sasa hivi tuko kwenye interview.
Alafu ndo naambiwa bwana njoo shooting hapa.
Ndio nikapigiwa simu, Tommy Dee kuja kwenye video shooting. Ushanielewa eh? Si kuongea vibaya. Nikatoka nikapendeza vizuri nikaenda kwenye location. Kwenda kwenye location kufika nikaambiwa video shooting ishaisha.
Ishaisha, umechelewa.
Ushanielewa? Niambie kama wewe utasikiaje, kama wewe ni mwanamuziki utasikiaje? Una malengo yako, una kazi zako za kufanya.
Alafu mtu anakukoroga hivi. Alafu isitoshe.
Si kuongea vibaya, bali nilisikia vibaya kwa sababu usingeniambia, usingenipigia simu, ungefanya tu video yako hivyo ungeniacha. Ushanielewa? Lakini si vizuri siku zote. Kama haunihitaji kwa kitu fulani, usinitafute tafadhali. Ushanielewa? Usinitafute kwa sababu haunihitaji, wanitafuta tu nikuje nihisi vibaya ndio niongee vibaya tuanze kukosana. Ushanielewa?
Na labda nikuulize Tommy Dee, wakati hiyo ngoma mlikuwa mmetoa ya Corona na hao wasanii, ilikaa muda fulani ndo mkaja kufanya ile video.
Yeah. Yeah. Yeah.
Labda katika muda ambao mlikaa, ulikuwa tayari umeshatoa ile Wacha ni Wachane ama ilikuwa bado?
Yeah. Nafikiri hizo chuki zimekuja baada ya kufanya Wacha ni Wachane, kwa sababu tulikuwa tuko vizuri.
Ndio maana sasa video shooting ilifanyika bado umeshafanya Wacha ni Wachane.
Yeah, baada ya mimi kufanya Wacha ni Wachane na Wacha ni Wachane kutrend.
Aha.
Yeah.
So which means hapo ndo chanzo kilianzia.
Yeah.
Na so far nafikiri kama siku kama 3 days ago.
Si kitambo, si kitambo, 3 days ago. Yeah.
Na so far hakuna artist yote ambaye amejitokeza ku apologize kusema bana Tommy Dee chorus uko ndani lakini ilitokea hivyo, hii video lazima tuta release mpaka wewe uweze kuweka hiyo chorus.
Hapana, I talked to owner, Youngster, but kulingana na mikakati yao iliniambia kwamba Tommy Dee hata si lazima uko kwenye ile video. Mimi nilielewa, ushanielewa eh?
Yaani kama hawakutaka uwepo.
Nilielewa. Ushanielewa? Mimi nilielewa kulingana na nilivyoelezewa na Youngster. Sina tatizo na director. Lakini ni je, kwa nini unipigie simu na siko kwenye video? Sitakuua, kwa nini unisumbue? Ushanielewa eh?
Yeah.
Niwache. Ushanielewa? Usinipigie simu kama issue unayonipigia simu haipo. Ushanielewa eh?
For sure, maanake labda waliona wacha tumfix huyu msee, tumwambie akuje hii time ambayo hatoweza kuja.
Tuone kama atakuja ama atakataa. Unaelewa? Hapo ningekosa kuja nikasema niko busy. Ah, Tommy ashaanza maringo, unaona? Vitu kama hizo. Yeah.
For sure. Ni kitu ambacho kwa hakika mtazamaji, kama wewe ni artist sasa hivi unafuatilia hii interview, ni kitu ambacho tunafaa tuweze kuona mwisho wa siku tutafanya vipi, because kwa kusimama mtu mmoja especially ndani ya music ya 006 hatutaenda mahali.
Hatutaenda mahali.
Hatutaenda mahali kabisa yani.
Yeah.
Lakini tukisimama kama kitu kimoja hivi, Tutafika mbali.
Tutafika mbali. Yeah.
Lakini tukitengana hakuna mahali tutafika.
Yeah.
Manake so far kuna vitu vingi vinahitajika kufanyika sana. Na Tommy Dee, sasa wakati tunakuja katika hii ngoma ya Wacha ni Wachane.
Ndio.
Wakati ulikuwa unaandika hii mistari, yani ni kitu gani ambacho kilikusukuma sana ukaja kuandika?
Yeah. Unajua mimi mwanzo huwa niko karibu sana na Dogo Richie. Dogo Richie ni kakangu wa karibu sana. Ni kama babangu kwenye muziki, ushanielewa?
Maanake naona kuna track mlitoa na yeye pale na mkaifanyia ma interviews Nairobi everywhere.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tukiwa tunaongea pale kwenye WhatsApp, tupiga stories zile, unajua. Nikamwambia mwanangu, wewe ulifanya Majanga part 2. Ushanielewa? Mimi naomba uniruhusu nichukue hii Majanga, niizae, niizalishe. Na mimi nitengeneze Majanga yangu ya Taita Taveta. At least nisisimue muziki wa Taita Taveta ambao walikuwa wamefeli waamke tena wafanye muziki. Ushanielewa? Kwa sababu mimi ni kuwarekebisha tu na kuwakumbusha, si kwamba eti ni bifu nilikuwa natafuta. Sina chuki na mtu kabisa mimi. Bali mimi nawarekebisha na hakuna kitu ambacho nilikiongea kikiwa direct. Ukiangalia vitu vyote nikivimba ulikuwa sikia tetesi kwamba, ushanielewa eh?
Hauko unatoa out of evidence, unasikia kwamba yeah.
Nasikia kuna sitoi. Hivyo ni vitu ambavyo viko mtaani. Ndio kama Tommy Dee nilisikia wewe ni mtu aina hivi na hivi na hivi. Ushanielewa? Sasa ni vitu vya kusikia, sio vitu vya ukweli. Yeah.
So tukisalia hapo hapo sasa, unasema kwamba 100% wewe hauna beef na artist yoyote.
Sina beef na mtu mimi kabisa.
Haukuimba kutokana na beef. Wewe uliimba kutokana na vile yani ulitaka muziki wa Taita kuushape na kila mtu aweze kuona hapa ndo tunakosea bana.
Yeah.
Na sasa turudi katika viongozi bana, ilikuwaje? Hapo sasa kunakuwa vipi? Labda kwa utunzi
Kwa utunzi, tunaongelea kwenye utunzi, hatujaongelea kuhusu mapokezi.
kwenye sasa hivi tuko katika utunzi sasa.
Mapokezi vitu tofauti sana. Utunzi.
Katika utunzi wa hii ngoma, labda tukifikia sasa katika swala la wanasiasa ambao uliweza kuangazia pale, Labda kuna tetesi zozote zile ambazo zilitokana na mtu yoyote, ama labda wewe mwenyewe uliweza kutazama kuona hapa bana mambo hayaendi sawa, inabidi tuweke pia fresh.
Yeah. Mimi tuseme kuhusu viongozi, kusema kulingana na ule ukweli. Mimi ile ni creativity tu. Ushanielewa? Ile ni creativity tu. Na pia kuchukua tetesi kwa udogo tu. Kwa kidogo tu tetesi kwamba kuna hivi na hivi, wacha ni fix hivi, niweke kwenye ngoma nione itakuwa vipi. Ushanielewa? Ya, nilipigiwa simu. Yeah, tuseme tu sasa tunaongelea kuhusu utunzi. Hatujaongelea kuhusu matokeo.
So mtazamaji, tutaweza kufika katika matokeo ya hii track tangu tuweze kurelease, na kama unakumbuka Tommy Dee, for the first time hapa ndani ya 254 TV ndio tuliweza kurelease.
Yeah. Sababu yeah, niliongelea kitu kwa udogo na hakuna mwenye alijua chenye nawaza kuifanya. Hata nyinyi nafikiri ukiona DJ kijana mdiona kama ambaye matani fulani hivi. Lakini mwisho wa siku nilikuwa serious.
Ikawa imefanyika pale.
Ndio maana unaona kazi imekuwa hivi, nimetikisa nyoyo za wengi. Yeah.
Bwana, sasa tukimalizia katika swala la utunzi hapo, kabla tuweze kuingia katika matokeo yenyewe wakati track ilipotoka.
Aha.
Producer alikuwa anakuadvise vipi mkiwa ndani ya studio ukiwa unaimba? Alikuwa anakusupport ama alikuwa anakukanyagia anakuambia bana, ondoa huo mstari, ondoa huo mstari?
Producer wangu mwanzo alifuta vitu vingi sana kwenye ule wimbo. Yaani ule wimbo ungetoka ukiwa vile ulivyokuwa nikirekodi, nahisi ningefungwa. Ushanielewa?
Hapo sasa manake
Alifuta vitu vingi sana, akaniambia Tommy Dee, hii hapana. Hii hapana. Hii umeingia ndani sana. Unaelewa? Yaani tulikuwa tunabadilisha. Tuimba kidogo, bwana itoa hii sana.
Inaonekana mlibadilisha sana katika hiyo track.
Ile ngoma si unakumbuka mara ya kwanza ilikuwa inaitwa Majanga, tukabadilisha. Tukaita Achana Nao. Tukabadilisha. Tukakuja tukaiweka Wacha ni Wachane.
Wacha ni wachane. So wakati sasa imeshatengenezwa, imefanywa mastering, producer alikubaliana na wewe release hiyo track kama bado alikuwa bado anasema bana ya hapana?
Yeah. Mwanzo producer wangu, kwanza nikwambie ukweli. Ile project tuseme imefanywa na producer kama watatu hivi. Ile project haijafanywa producer wa Voi hamna.
Kila producer alikuwa ana.
Yaani maproducer walikuwa tofauti kwa sababu mwenye alipiga beat tofauti, alipiga vocal tofauti, alifanya mastering tofauti.
Tofauti. Tofauti.
Ushanielewa? Asile ni mikono ya watu wengi na ile kazi mwanzo nilikuwa nishawatumania wasanii wote kabla itoke ikiwa demo. Ushanielewa eh? So ile project ilikuwa tayari nimefanya. Hii project kwanza nilifanya nikifanya bado. Siku nikirekodi bado, kesho yake ndo nilifanya hii Wacha ni Wachane. Yeah, so ngoma ambayo imekaa studio muda mrefu like 2 months. Yeah.
So for sure Tommy Dee, basi nadhani sasa tutaweza kuzungumzia matokeo ya track tangu ichezwe na vile imeweza kupokelewa.
Yeah. Yeah.
Lakini mtazamaji, kidogo tu, yani kabla tuyazungumzie hayo,
Yeah.
naomba tu labda tuweze kuliweka hili swala wazi.
Yeah.
Kwako wewe ulipotoa hiyo track,
Aha.
je, uko tayari artist mwingine kuandika reply?
Mimi niko tayari kwa sababu ni mziki. Ushanielewa eh?
Na labda kuna tetesi zozote za msanii yote ambaye anaandika reply studio sasa hivi?
Siwezi, sijafuatilia. Unajua siku zote ukifanya vitu kama hivyo sipofuatilia, kwa sababu nikifuatilia nitaumia moyo wangu. Nikiingia kwenye mitandao
Manake mimi kama presenter nahisi labda kuna jamaa anaandika mistari. Tommy Dee kutaungua very soon.
ni ngumu sana kwa sababu nitafanya part 2 na part 2 nishafanya verse 1.
Wakiangusha wewe unafanya part 2.
Nishafanya part 2.
Nishafanya first verse. Yani ngoma inaendelea tu na ngoja mnavoongea, mnavyofanya, part 2 inaendelea kupata, ushaelewa?
Hapo ndo una replies. So turudi sasa katika matokeo hiyo track ilipotoka last week. Ilikuwaje kuwaje yani manake tuanzie sasa pale kwa mafanzi wako wenyewe walipokelea vipi mashabiki?
Mashabiki zangu sio wasanii wengine, si ndio?
Mashabiki sasa.
Mashabiki zangu mwanzo walifurahi sana, walifurahi sana kwa sababu Tommy Dee umesisimua mziki wa Taita Taveta, ushanielewa? Ushagusa zile hisia kwamba huyu alikuwa anafeli hapa, huyu weakness yake ni hii, hapa kuna hivi, ushanielewa? Yaani kwamba mashabiki zangu mimi wamenipokea vizuri, wakaniambia mfanye idea nzuri. Na hiki ni kitu kizuri, na bado ketu ufanye part 2 na part 2 na part 3, part 4, fanya zote hizo. At least ukuwa na wakumbusha kila wakati kwamba wanafaa warekebike.
Zifanyike.
Ni kurekebishana tu kwenye mziki, sio kwamba eti ni chuki.
So hakuna shabiki yote ambaye alikuja akasema bana Tommy Dee umezungumza ukweli lakini da hapa bro hakwendi fresh.
Mashabiki zangu hao wali appreciate. Sasa mashabiki wa wasanii wengine matusi, matusi kwenye mitandao, ushaelewa eh?
Ilikuwa tricky.
Kwenye magrupu nikatengezewa magrupu kuongelewa, ushaelewa eh? Natukanwa, nasemeshwa sana. Najua wengine wanajua kwamba sijaona, lakini nimeona kila kitu, ushanielewa? Una create group, unachana Tommy Dee, unafanya hivi. Bro, kama unajiamini ingia studio fanya ngoma.
Afanye reply rosafi yani.
Usiongee bro, one man army uniwezi bro. Wewe ingia tu studio fanya ngoma. Yeah. Acha vijembe bro. Ingia tu kwenye studio fanya ngoma kama wewe ni msanii kweli. Na kama kweli unataka kusogeza mziki wa Taita Taveta mbele.
Kwa nia moja yani.
Ushanielewa? Yeah. Usitukane kwa sababu mimi ni msanii mwenzako, ushaelewa? Na kesho mimi nitakuhitaji kwa kitu fulani, wewe utanihitaji kwenye kitu fulani, ushanielewa? Wengine hata tusalimiani tukikutana, ushanielewa? Tukikutana hakuna salamu, yani jicho kama unataka kuniua.
So kwanza niweze kusema hivi.
Yeah.
Tommy Dee, kwa hakika umekuwa kwa karibu sana na wasanii wengi.
Yeah.
Na isitoshe bana Randa K. Umekuwa kwa karibu sana.
Yeah.
Kuna track mliweza kutoa kwa pamoja.
Yeah, tushafanya, yeah.
Sasa maanake pale kwa hii ngoma Wacha ni Wachane kuna mistari pale uliweza kusema, kuna dakika fulani nasema kuna tetesi mtaani ya kwamba sio wewe ulisema, wewe ulisema kwamba kuna tetesi mtaani kwamba Randa K hajui kuimba.
Yeah. Ni tetesi tu. Yeah.
Na sio tunamtaja Randa K peke yake mtazamaji, tunasema pamoja na wale wasanii wote waliotajwa pale.
Yeah. Kuna Nyota Ndogo pale, kuna Neto, kuna Randa K, kuna wasanii wengi pale ya.
Kama kuna unasema nyota ndogo, ulisema nyota ndogo, nyota imekuwa ndogo.
Nyota ishashuka. Lakini ni kwamba ni tetesi ambazo mimi nazipata mtaani.
Unazipata mtaani.
Yeah, si kuongea kitu changu.
So yani ni kama uliwaambia kaka zangu bwana, hivi ndo watu wanawasema kuhusu nyinyi. So rekebisheni mahali mnakosea.
Yeah. Yeah.
So wasanii sasa ambao uliweza kuwataja pale, yupo artist ambaye amekuface na akakwambia bana bro, hapa ilikuwa hivi si fresh nini?
Yeah. Karibia wote wamelalamika, ushanielewa? Wamenifuata pale, bwana Tommy Dee si fresh bro. Eh? Lakini mwisho wa siku hakuna mtu sikumtumania Wacha ni Wachane ikiwa demo.
Uliwatumania wote.
Wote. Na kila mmoja, hata Randa K nilimtumania akaniambia bro, don't worry bro, I bless you bro, mimi nakutakia kila laheri, ngoma fanya. Lakini nahisi ni kana kwamba hakuwa amesikiliza. Ushanielewa? Sasa baada ya ngoma kutoka kuangalia respond, ndio baadaye vijembe, mashabiki zake kwenye mitandao matusi, mashabiki zake mpaka YouTube matusi, ushanielewa? Lakini sina comment mimi, siku reply chochote, siku comment kwa sababu ni ushamba, ku comment ni ushamba kwa sababu ushafanya, yeah.
Ah, for sure.
Yeah, so unategemea kila kitu ambacho kitakachotokea ndivyo kinafaa kuwa hivyo. Yeah, Dogo Rich hivyo ndo alivyonifunza. Akaniambia utafanya lakini hautapendeza kila mtu. Kuna wenye watakaonuna na kuna wenye watakaopenda kile chenye umefanya.
Na kuna wale ambao watapenda na kuna wale ambao watamute tu, watakaa kimya tu.
Yeah. Nashukuru sana Sop Sop Camp DJ Jack ali appreciate, akaniambia it's good bro. Ni kweli mazee unachokisema ni ukweli, mimi sina tatizo kwa sababu this is music. I appreciate bro. Mimi nimekubali kazi ni nzuri. Yeah.
For sure, yani uliweza kushape vitu vingi sana tena pale katika ngoma hii.
Yeah.
So tunapozungumzia Wacha ni Wachane, sasa tukuja katika upande wa siasa.
Aha.
Bwana, uliweza kushape vitu tofauti tofauti pale, uliweza kuangazia kiongozi wa kina mama women representative ndani ya Taita Taveta, ukaweza kuangazia governor.
Yeah. Yeah.
Labda kwako wewe, kwa mtizamo wako so far, labda kuna any feedback imetokea kwa viongozi?
Yeah. Atuseme kwamba mamangu, mama mzazi, mama mkubwa wangu, Mama Lydia Haika Mizighi. Nasema tu kwamba alinipigia simu Ya, tukaongea tu kama mwanaye, akaniambia kwamba Tommy, hapa hujafanya vizuri, unanielewa?
Mhm.
Ni hivi na hivi. Akanirekebisha pia.
Mhm.
Ukirekebisha wenzako pia kubali kurekebishwa, ushanielewa?
Mhm. Aha.
So mimi sina ubaya wa kumsema, na ni kwamba niliimba tu, ule ni uimbaji tu, sio kwamba eti nilikuwa naponda mtu.
Mhm.
Hamna, ushanielewa? Na niliimba kulingana na mtazamo wangu mimi, ushanielewa?
Mhm. Mhm.
Aya, gavana pia nilimuimba pale kulingana na tetesi, ushanielewa?
Mhm. Mhm.
Kwamba na support vigogo peke yake, wasanii hawajawasupport nini, lakini si kwamba sio mimi nilisema, ni tetesi tu kitaani, ukikaa na wasanii wanavyoongea nini, vitu kama hivyo.
Mhm. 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 Ukafikisha ujumbe.
Nikafikisha tu ujumbe, na si kwamba nilikuwa natukana mtu, hamna.
Mhm. Mhm.
Mimi sikumwongelea mtu vibaya, kwamba sikukuja kwa ubaya, ni uimbaji tu.
Mhm. Mhm.
Yeah. Na ndio maanake nikasema huu ni mtazamo tu, tusitafutane tafadhali.
Mhm.
Yeah.
So tukisalia papo hapo Tommy Dee, kwamba kuna mimi kama presenter pia nimekuwa natafuta feedback ya hii ngoma especially kutoka pale kwa hawa viongozi, na ni kwamba pia nikapata hizo tetesi ya kwamba aliweza kukupigia mama women representative mwenyewe aliweza kukupigia na mkazungumza pale kiutu zima na akakueleza hivi na vile, yani kushauriana tu huku na kule.
Yeah. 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 Yeah.
Labda sasa kuna kitu kimoja naweza kusikia pale watu fulani wakisema kwamba labda Tommy Dee anasema kwamba Vigogo Media wanasapotiwa peke yao na yeye anakaa kama yeye one man army.
Aha.
Labda ingekuwa fresh aweze kukaa kama kikundi hivi kama group, waweze kufanyiwa mentorship alafu ndo wakaweze kusaidika hivi.
Yeah.
Labda swala kama hilo aliweza kukuzungumzia.
Unajua mimi siku zote naamini ukiona kama mimi peke yangu, mimi kama Tommy Dee Jones najiita one man army na move alone peke yangu, ushanielewa?
Mhm. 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 Mhm.
Hiyo ni ishara ya kuwa nikiwa peke yangu naamini kwamba naweza nikafanya kitu kizuri, lakini nikiwa na timu yangu, nikiwa peke yangu naweza fanya mziki mzuri, na niko na timu, si kwamba sina timu.
Mhm. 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 Mhm.
Nikifanya mziki wangu napelekea timu yangu, mnaonaje hapa ni hivi na hivi na hivi.
Mhm.
I have my team, niko na WhatsApp group yangu mwenyewe private, ushanielewa?
Mhm. Mhm.
Huwa tuna share, Tommy Dee hapa tufanye hivi, Tommy Dee hapa usifanye hivi, fanya hivi, ufanye mbinu hii na hivi na hivi.
Mhm.
Hilo ndo ambalo mashabiki zangu hawajui, ushanielewa?
Mhm. Naam.
So pale nilivyoambiwa kuhusu team, I have my team, ni kwamba uniambie kwamba Tommy Dee tunataka kukusupport, leta timu yako, ushanielewa?
Mhm. Mhm. Timu inakuja mara moja.
Na nashukuru washaniweka karibu, washaniweka kwenye county, nishapatiwa cheo pale, niko ndani yani.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tunaanza meeting on Jumamosi kule Chala Ward kule.
Mhm.
Yeah.
So tayari hii track na ngoma umeweza kuita imeleta mazao fulani.
Imeleta mazao fulani yani. Yeah.
Mhm. Nafikiri pia 254 TV bana hapo utaisahau. Manake umetambua effort yani.
Nitaenda nikanunue kamera kubwa zaidi nilete.
Ulete hapa 254 TV roho safi yani.
Yeah. Kwa sababu tuseme kwamba, niseme tu kweli, si kwamba napendelea.
Mhm. Mhm.
254 TV ndio TV ambayo ina support sana mziki wangu.
Mhm. Mhm.
Nashukuru sana. Ndani ya TTC Taita Taveta ndio TV ambayo ina support sana mziki wa Taita Taveta na pia mziki wangu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kwa mbinu zote zile, kwa ufanisi wangu ukitokea, siwezi kosa kuleta shukrani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
For sure.
Yeah.
So tukiendelea kumalizia bro, kabla tuweze kuachilia hii track hapa, wakati tunamalizia track tayari imeshatoka.
Yeah. Yeah.
Labda kwa mtizamo wako unaona vile unaweza itengenezea video ama ulitaka tu message tu peke yake, video inaweza kuwa issue.
Wow. Ile mimi nilitaka tu message kwa sababu nikifanya video nitakwambia da, hapo kuna mtu hapo kwa ndani.
Aha, so hiyo ndo swali by the way, mafans wanauliza vipi itakuwaje hii video itatoka ama ndo hivyo ikae hivyo hivyo mute ikae audio tu.
Yeah. Yeah. Ingoma tu ikuwe audio, alafu watu waipokee tu the message, alafu watarajia ngoma ambayo inakuja kwamba Tommy Dee niko na board yangu, niko na team, niko na empire na niko na wasanii wawili ambao nitawatambulisha.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Ushanielewa?
Yeah.
Sasa hivi nimechelewa kukuja studio kwa sababu nimekuwa studio nikirekodi na wasanii wangu fulani hivi.
Ah, for sure by the way tumekuwa tunawasiliana sana. Mhm.
Niko na msanii wa kike na msanii wa kiume ambao nataka kuwa sharp.
Mhm. Mhm.
Yeah, niwatambulishe kwenye game.
Nafikiri itakuwa fresh maanake hata hapa ndani ya 254 TV itakuwa ni vizuri zaidi uweze kutuletea tuweze kusikia voice ya wasanii wa kike hapa ndani ya Taita Taveta.
Yeah.
Itakuwa ni njia mojawapo yani ya kuweza kuwafungua kina dada ambao wako na talent.
Yeah. Mimi pia na support wasanii.
Mhm.
Sina uwezo wa kupeleka wasanii international.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sina uwezo mimi wa kumtoa msanii, lakini nina uwezo wa kufanya kazi na msanii na kumsupport kwa mbinu ambayo mimi naweza.
Mhm. Mhm.
Ushanielewa?
For sure. Mhm.
So mimi nawasupport, mikono yangu natia baraka zangu pale ndani.
Mhm. Mhm.
Alafu inshallah mimi naamini mashabiki mtawapokea vizuri.
Mhm.
Yeah.
So for sure kabisa mimi nafurahi zaidi Tommy D, na napenda vile effort ya kwako inazidi kusonga.
Yeah.
Tukiwa tunamalizia haya mazungumzo, tukiangazia sana katika mzigo wa kwako so far.
Yeah.
Tayari umesema kwamba katika serikali ya kaunti kuna masuala muhimu positive ambayo ameweza kupangwa pale kwa ajili ya kwako na wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Labda kuna swala lipi ambalo haswa wewe unaona hili serikali ya kaunti linaweza likamfaidi msanii moja kwa moja so far, ambalo labda umeweza kudokezewa kidogo tu, hatusemi unamwaga mtama kwa kuku wengi, lakini kidogo tu.
Anasema kwamba ambacho government inafanya, tuseme, naweza sema ni kama mtu binafsi amejitolea kupass through hiyo sheria kwamba wasanii wa Taita Taveta waletewe vyombo, wafungulie studio nini vitu kama hivyo, wakuwa na sehemu nzuri ya kufanya mazoezi. Ni nzuri sana. Hata kama vile mimi nafanya hivyo kuwa support, itakuwa rahisi kwa sababu nitawalete pale na watasapotiwa kwa urahisi. Ushanielewa?
Naam.
Yeah, kama vile mimi nafuatwa bwana Tommy D, mimi naona naomba mazoni support. Naomba unisaidie hivi na hivi na hivi. Kila siku mimi naomba ni support wasanii. Ushanielewa? Itakuwa rahisi kwa sababu nitakuwa sio mimi na support. Mimi nawaleta tu pale. Wakishafika pale tayari washaposapotiwa kwa sababu watarekodi nyimbo, watafanya video, watafanya mazoezi, madansa watadance. Itakuwa rahisi. Kwa hivyo mimi na salute sana serikali ya Taita Taveta. Naipa salute. Na msalute sana gavana wetu na MCAs wote ambao wanafanya juhudi zote kusupport wasanii. Na Mama Haika pia na kusupport.
Naam.
Yeah.
So for sure bro, sisi kile ambacho tutasema tunakutakia kila laheri.
Yeah.
Labda tukiwa tunamaliza sasa, camera director pale na ambaye ana control ndani ya control room, ndani ya mitambo pale, ataweza unajua anaitwa Tony by the way.
Yeah. Mitambo. Namuona pale Tony. Usinige jina bro. Usinige jina.
So anafanya kazi. Hapa kuna Tommy, yule ni Tony.
Mimi ni Tommy. Wewe kwa tu Tony.
Asige jina sio?
Usige jina.
So atakuwa anaachilia video pale tukiwa tunamaliza moja kwa moja.
Yeah.
Basi mtazamaji utakuwa unaweza kufuatilia hiyo ngoma, sio video, ni audio anaiachilia, iko tu na ile cover page.
Yeah. Sio video, ni audio ya cover page.
So tutakuwa tunaachilia hiyo audio icheze sasa hivi. Sikiza kwa makini by the way and take it positive by the way.
Yeah. Yeah. Usichukulie kama ukweli, ni mtazamo tu.
Ni mtazamo tu, huu ni mtazamo tu.
Yeah. Mtazamo tu, yeah.
Wakati camera director anaachilia ile video, anaachilia audio, ni kipi cha mwisho labda unaweza kuambia mafans sasa hivi, wakati najua kuanzia kesho mikakati ni mingi ya kuandaa ngoma?
Mikakati ni mingi. Yeah. Mimi naweza sema kwamba turudi tu kwenye wachane. Ni kwamba bili nawaambia wasanii, tukikutana I say tusalimiane, tuongee tu vizuri kama wasanii wengine, unaelewa? Mbona jana tulikuwa tuko vizuri, mbona leo tusiongee? Nimetoa tu wimbo na nikurekebishana, ushanielewa? Sina chuki, sina bifu na mtu, ushanielewa? Mwanangu Randa K, mimi sina chuki kabisa bro. Ni mtazamo tu, ushanielewa? Wasanii wengine sina time ya kushinda nikiwataja wote, lakini sina tatizo na mtu mimi, ushanielewa? Ule ni mtazamo tu, ushanielewa?
Yeah.
Kwa hivyo tusitukanane kwa mtandao, tusionane vibaya, usiposti kitu negative way kwamba Tommy D hivi na hivi, mbona wajiita one man army nini? Si kwamba nimejitenga, ushanielewa? Ni kwamba ile ni nguvu yangu mwenyewe najipa. Ndio maana unapata Konde Boy anajiita Konde Gang, ushanielewa?
Morale, yani kitu ya kupa morale.
Basi mi one man army nataka ni move nikiwa peke yangu, si kwamba sitaki group, lakini na move, najipa nguvu kwamba mimi nikiwa one man army naweza. Na nimekuwa one man army siku zote hizo. Sasa hivi ndo nimepata hilo jina kwamba nikiwa one man army laweza kuwa jina tu kama Tommy D. Kwa hivyo wasanii tupendane, tuwe kitu kimoja. Ya alafu tutafika mbali. Ya alafu kazi ni nyingi ambazo zinakuja. Nimesema kwamba nitamtambulisha msanii wangu wa kike ambaye kazi yake itadondoka muda si mrefu, itadondoka pamoja na video. So mngoje vitu vingi. Vigogo Media tuna work pamoja. Alafu mwisho siku mtupoke vizuri. Yeah.
So for sure mafans wote wa 254 TV, one love, tuko pamoja.
One love kama Kalambwanda. Yeah.
So ngoma ndio inakuja, wachani wachane.
Yeah.
Sikiza kwa makini and take it positive.
Oh yeah. Haya hoya hoya. Yeah. Kitani kumeshanuka, sop sop kampu wamesambaratika, kimuziki wameshashuka, Washington ameshaoa, nyota ndogo, nyota ishakuwa ndogo, alikuwa kigogo, usta ushampa kisogo. Neto kalia majiji, kanda ya Nairobi na bado ngoma zihiti, mziki wa Taita unadhiki, kupata shabiki mpaka utafute kiki. Wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, shauri zao wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, shauri zao wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, shauri zao.
Mnakwama wapi? Kila siku na posti bei. Merilishas uko wapi? Mbona ngoma hutoi? Kitaani tetesi Randake hajui kuimba. Ngoma zake ni kesi kila siku vimba vimba. Gavana Samboja anawasapoti vigogo media tu pekee. Wasanii tumengoja, tunamwona social media tu pekee. Wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, shauri zao wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, shauri zao wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, shauri zao wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, shauri zao. Alex Mwakideu, mbona usapoti vipaji vya nyumbani? Taita vipaji kibao, Mwashumbe umetuweka gizani, Clemo umetusahau, Connect uko na kina nani? Umejaa mapozi kibao, umesahau kazi ndio nyumbani. Mlole kaona Voi hailipi, Mombasa kapata mashabiki, redio ni ashakuwa yendo gwiji. Kaka mimi nakupa saluti. Ahe. Wacha ni wachane, wacha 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 ni wachane, oh yeah, wacha ni wachane, aya wacha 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 ni wachane, shauri zao wacha ni wachane, oh yeah, wacha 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 ni wachane, shauri zao wacha ni wachane, ni wachane, wacha wacha ni wachane, shauri zao. Nilipomwambia Lydia haika, ahadi zake hazijafika, simu ndo kabisa hawezi shika, tukikutana ni ngoja ngoja. Tulisikia kuna TV na radio, hatujaziona mbona. Voi ni kuhamisha hamisha soko, Moi Stadium haijaisha mbona. Wo, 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 wo. Ay, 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 ay. Tommy, Tommy DEE Jones. Ah.
That is how we do. Tommy DEE Jones. Huu ni mtazamo tu, tusitafutane tafadhali.
That is how we do.
Wanasemaga hujatajwa hujulikani wewe, nyundo kichwani. Tafakari ya babu.